Tamaa cha thamani sana kwenye ulimwengu wa roho wa kipepo, sababu anajua akikukamata hapo amekumaliza. Na mimi nikutangazie kwenye ibada ya leo, kukata tamaa sio fungu lako katika jina la Yesu. Kukata tamaa sio fungu lako katika jina la Yesu. Pigia Yesu kelele za shangwe kama unabarikiwa. Nataka nifundishe kwa dakika hizo nitakazoweza nidhamu ya kanisa, church discipline, nidhamu ya kanisa. Makanisa mengi yanasema yanamwabudu Mungu, yanamtukuza Mungu, lakini nimewahi kusema hapa kwamba 95% ya madhehebu mengi yanamwabudu Ibilisi bila kujua. Asilimia kubwa ya madhehebu yanamwabudu Ibilisi bila kujua, na kama wanajua basi wameshaingizwa kwenye vitu vingine vyomsaidia Ibilisi kutimiza makusudi yake. Nimesema mara nyingi tunaishi wakati mbaya, tunaishi wakati mgumu sana. Biblia inasema Yesu atarudi. Maandiko hayajasema Yesu atarudi. Hata kama mabilioni ya watu wakipinga wakasema Yesu atarudi, hatukubaliani na mambo kwamba ni ya ukweli, kwa sababu watu wengi wamesema. Watu wengi walimpinga Shadraka, Meshaki na Abednego kwa habari ya kusujudia ile sanamu iliyotengenezwa na mfalme Nebukadnezar. Watu wengi waliwapinga, lakini wao wakasema, e mfalme, uishi milele, lakini sisi hatutakubali kupiga goti kwa hii sanamu. Swala sio watu wengi, swala ni uelewa ulio nao kwa kile unachokifanya. Una uelewa wa kutosha kwa ajili ya imani yako? Simama na hiyo imani yako. Biblia inasema njia iendayo upotevuni ni pana na ni wengi waionayo na kuiendea, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga sana, na ni wachache waionayo na kuiendea. Biblia inasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo inaonekana au inathibitisha, maandiko yanathibitisha kwamba watakaoiona mbingu si wengi, watakaoiona mbingu ni wachache. Nami nikuombee mchana wa leo, siku ya leo, uwe miongoni mwa wachache watakaoiona mbingu. Pigia Yesu kelele za shangwe kama unabarikiwa. Haleluya. Ni wachache. Wewe unayetafuta wingi wa kanisa ndipo uingie, wewe unatafuta wingi wa watu ndipo uokoke, umepoteza muda, unapoteza muda. Maandiko yanazungumza njia iendayo uzimani ni nyembamba, afu imesonga. Huwezi kuingia na mapepo, huwezi kuingia na dhambi ya namna yoyote. Na ulokole wa leo umekuwa wa kawaida, watu hawaelewi, umekuwa wa kawaida. Uko kanisani unafanya ya kwako. Mtu aliyeokoka mwaka wa kwanza wa pili alitakiwa awe mature enough. Wewe umekwisha komaa, dhambi haitajwi tena kwako. Wewe una miaka 10 umezaliwa kwenye wokovu, wewe ndio ile unajikurungusha kwenye zinaa. Biblia inasema Yesu atarudi, Yesu atarudi, Yesu atarudi, na akirudi atakuja na tabia za simba. Maandiko yanasema alipopelekwa msalabani alikuwa kama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, lakini atakaporudi, maandiko yanasema atakuja kama simba wa kabila la Yuda. Wewe unayetaka kuamini ndo uone ndo uamini, itakuwa imekuwa too late kwako, utakuwa umechelewa. Ulimwengu umebadilika, dunia imechange.
Utakatifu kwenye makanisa haupo tena. Watu wanaabudu vitu vingine. Ukizungumzia utakatifu wanakupa majina. Amekuwa Kakobe huyu, amekuwa nani? Lakini injili ya kwanza iliyohubiriwa kwenye kitabu cha Mathayo, iliyohubiriwa na mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji aliyetangulia kutengeneza njia ya Kristo, alisema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Alipokuja Yesu, hiyo hiyo injili akasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Walipokuja mitume na manabii wakasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Injili za leo mnatafuta hela. Na kama umekuja hapa kutafuta hela unajilaani. Sasa tuhubiri huo ujinga. Yesu hakuambia watu nendeni ulimwenguni mkatafute pesa. Yesu aliwaambia watu nendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Si ndio? Atakayeamini na kubatizwa atafanyaje? Ataokolewa. Masuala ya hela ni ya kwako binafsi. Unajua kutafuta hela, unajua kula. Anayejua kula ni muhimu atafute hela. Huhitaji kuhubiriwa madhabahuni hapa kutafuta hela. Wangapi wamevaa nguo? Hiyo nguo ulipewa bure? Unajua uliipataje? Wangapi wamekula, wamekunywa chai? Umeenda dukani wakakupa mkate bure? Sasa hatuhitaji kuhubiri hicho kitu. Kitakachokuhubiri ni njaa yako. Itakaposhughulika na maisha yako ndio utajua kutafuta ni wapi matching wamepelekwa niende kutafuta eneo. Leo hamna utakatifu, unajua. Yaani walokole wamekuwa wapagani faster. Yaani anaishi kipagani, anaomba kipagani, anaimba kipagani, anahubiri kipagani, anaabudu kipagani. Hiyo ni church discipline. Ni discipline katika ulimwengu wa roho. Roho ya Yezebeli aliyekuwa mke wa Ahabu, alipoolewa na Ahabu akaingiza mambo mabaya kwa Ahabu. Ahabu akaanza kumwamini Mungu wa Yezebeli. Yezebeli alikuja na mila na tamaduni za kwao. Walikuwa wanamwabudu Mungu Mkanaani, Mungu wa Kanaani, ambaye Mungu wa Kanaani yeye alikuwa kufanya zinaa kilikuwa ndo ibada yao. Zinaa. Roho ya uzinzi ni roho ya Yezebeli. Ndio unaona watu wengi waliokoka sasa wameona kuzini ni kitu cha kawaida. Na ninaisema sana kwa sababu ndio dhambi ambayo imelichafua kanisa. Awe ni mama mtu mzima, wawe ni mabinti, wawe ni wababa, vijana, zinaa. Hiyo siyo church discipline. Ndio maana maombi yetu hayajibiwi. Walokole wengi wanaishi kwenye tabu, wanaishi kwenye shida, wanaishi kwenye mahangaiko, wanaishi kwenye kushindwa kwa sababu wanaishi maisha mabovu yasiyompa Mungu heshima. Ni nani aliyewahi kwenda kuzimu? Ni nani aliyewahi kwenda kuzimu akaiona jinsi ilivyo, alafu akarudi akaendelea kufanya dhambi? Kiburi tulicho nacho ni kwa sababu una afya, ni kwa sababu hujaingia kwenye 18 za mauti. Mauti kisha ingia kwako, mwili hauna nguvu. Mwili wako hauna nguvu mbele ya mauti. Mwili wangu hauna nguvu mbele ya mauti. Mwili wangu hauna nguvu mbele ya dhambi. Hauna nguvu. Hauna nguvu mbele ya magonjwa. Nimewahi kushuhudia kifo cha kijana mmoja wakati naishi Ghana. Yule kijana alikuwa MKKT, lakini mama yake alikuwa MKKT aliyeokoka, anampenda Kristo. Yule kijana mwizi, hataki kutulia. Mama yake akaniambia nenda kamwambia hivi na hivi. Ninaenda namshuhudia, namwambia hivi, namwambia hivi, lakini hakunielewa.
Yule kijana akasafiri, akaona sijui Mwanza madili yamekosa. Unajua ujana ni kama maji ya moto. Vijana, ngoja nikuwasaidie. Wote walio na mvi leo, wote wanaotembea wameinama, walipitia ujana. Sasa kiburi chako cha ujana kitakusababisha ulipe gharama kubwa kwenye uzee wako. Yule kijana nikamwambia, hakuelewa. Akaenda Dar es Salaam. Amefika Dar es Salaam kule kapamika, alimpalamia mtu mwenye virusi, kapata ukimwi. Kaendelea na mambo kama kawaida, mchakato kama kawaida. Amerudi Mwanza, yuko choka mbaya, anakojoa damu, anaalisha usaa. Mama yake akaniambia kwenda kumwombea. Nikaenda kwenye ile nyumba. Wapendwa, sikuweza kufumbua mdomo. Ilibidi niombe maombi ya ndani kwa ndani. Harufu niliyokuwa naisikia humo. Unajua aliniambiaje? Mchungaji, nikipona tamtumikia Mungu. Mimi nikamwambia umeshachelewa. Roho alivyokuwa amelala alikuwa amevaa roho ya mauti, kwa sababu roho ya mauti inaonekana. Mtu akitaka kufa inaonekana. Hayupo duniani mpaka leo. Kiburi chako eti kwa sababu ni kijana, ni binti, una hipsi, una nini? Hipsi ni nini? Kwenye mauti hipsi ni nini? Urembo wako kwenye mauti ni nini? Unawezaje kuja kanisani huna moyo wa ibada, huwezi kuabudu? Hiyo sio discipline ya kanisa. Na mimi niliwaambia bora kuwa na watu wachache kanisani walio na nidhamu mbele za Bwana kuliko kuwa na kundi kubwa lenye kumtabisha Kristo ndani ya maisha ya mtumishi. Ndio maana unaona kutangatanga kwenye makanisa kumekuwa ni kwingi. Anaenda hapa, anaenda pale, anaenda pale, anaenda pale. Nani alikwambia kila mafanikio yana ukoo? Nisikilize vizuri. Niko kwenye church discipline. Kila mafanikio yana nini? Yana ukoo. Ndio maana kuna ukoo wa Yesu. Tunasema baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo na baraka za Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Hakuna alishawahi kuomba baraka za Ibrahim, alafu na baraka za Esau, alafu na baraka za Rutu na baraka za Mathayo. Ushawahi kuomba hivi? Kila baraka zina ukoo wake. Mimi ukoo wangu ni ukoo wa Stanislaus Mjita. Baba yangu ni Mjita, mama yangu Mkeleo. Huo ndio ukoo wangu. Kwa hiyo siwezi kujidisconnect kwenye ule ukoo, hata kama ni maskini, hata kama hawana chochote, maadamu ile damu yangu ni ukoo ule, nitarithi vitu vya ukoo ule, nitapata mafanikio ya ukoo ule. Tulipookolewa, tulipokombolewa, tulitolewa kwenye miliki ya giza, miliki za mapepo. Biblia inasema tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo sisi baraka zetu hazipo mikononi mwa Ibilisi, baraka zetu zipo mikononi mwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa una tangatanga, una tangatanga, hata baba yako humjui. Anayerithisha mali kwenye familia ni baba. Yaani mimi ndo nitamrithisha Baraka mali. Mimi ndo baba yake. Baba yako ni nani anayeweza kutamka jambo likatokea? Yule unayehesabu miti chini yake, yule unayemheshimu, yule anayeweza kusema kitu ukasikia, huyo ndio baba yako. Na huyo akitamka jambo la mafanikio, unafanikiwa. Sikia wewe, hujui tunachokwambia.
Mimi nilipoenda kuonana na bishop haikuwa kazi nyepesi. Nilipokwenda kuonana na askofu Bishop Mpemba haikuwa kazi nyepesi. Kanishika mkono. Mimi nimepigwa vita na wengine mko humu, hamtaki nisamee, hamtaki niachilie, lakini katika ulimwengu wa roho nilikuwa naona tofauti na nyinyi mnavyoona. Baba ni baba, haijalishi anatembea na masempele, haijalishi ana elimu kama ya kwako, lakini baba yako ni baba yako. Akitamka jambo litatokea. Church discipline. Walioniombea mabaya leo wanasaga meno. Mimi nimeokoka, nimeamua kwenda mbinguni. Na kama umekuja hapa uokoke, hicho kiburi, kujiamulia mambo, kujipangia mambo, hapa hapana. Church discipline. Hatuwezi kuwa tunalipa gharama, watu wanatoka Buhongwa, watu wanatoka Nyanguge, watu wanatoka sijui wapi, wanakuja kuabudu kanisa la hovyo. Hapa hamna. Na kuanzia leo Mkristo hapa atakayechelewa utafute kanisa la kuabudu. Ibada yetu ni saa 3. Ukija saa 3:15 huingii. Ende kwenye makanisa ya wazungu wanaoabudu dakika 5, sadaka dakika 5. Biblia inasema Musa akaenda kwenye wingu, akachukuliwa na wingu, akafunikwa, akakaa muda mrefu kwenye wingu akipokea maelekezo, akipokea anointing ya Mungu. Huwezi ukapokea upako wa Mungu kwa dakika 2 ukaondoka kwenye ibada. Church discipline. Makanisa ya kirokole hovyo hayana discipline, hayana nidhamu. Wawe ni wachungaji wake, wawe ni waimbaji, wawe ni washirika, wameambukizwa kuwa na discipline mbovu. Moja ya discipline ni kuishi maisha ya dhambi. Unajicontrol mwenyewe. Uhitaji kulindwa. Uhitaji kulindwa. Yaani uhitaji kulindwa. Mimi nikienda nyumbani kwetu Ukerewe, sihitaji kulindwa, ila Mungu aliyoko ndani yangu anatosha. So nishaokoka. Mimi sihitaji mzaha kwenye mambo ya Mungu. Ila nikishuka hapa, wewe ni rafiki yangu sana, tutagonga, tutaongea. Nikipanda hapa, ujue ni Mungu anazungumza kupitia mimi. Dunia inaisha, unajua. Sasa kama unadanganyika kwamba hii dunia iishe mpaka uone anga limepasuka, no. Maandiko si yanazungumza. Maandiko yanazungumza. Leo tuna kanisa bovu. Napozungumzia kanisa nazungumzia mwili wa Kristo, sio Roko Church. Bovu. Walokole hawawezi wakawahi kwenye ibada. Walokole hawawezi wakafunga na kuomba. Walokole hawawezi wakahudhuria ibada hata za katikati. Bwana nikwambie, wewe unayehudhuria ibada ya Jumapili peke yake, huna kitu humu. Huna. Na uta struggle unless sio kama sio Mungu. Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu hawapendi wanaoimba. Mungu hawapendi wanaohubiri. Mungu hapendi wanaotoa. Mungu anawapenda wanaompenda. Acha dhambi. Kama umeamua kuokoka kwenda mbinguni, acha dhambi. Acha dhambi. Sisi ni tofauti na madhehebu mengine. Kunywa kidogo usilewe. Biblia haijasema kunywa kidogo usilewe, haijasema. Ni maneno ya watu waliojitungia ili kuhalalisha hiyo dhambi ya ulevi.
Kunywa kidogo usilewe sio dhambi. Iba kidogo mnofu wa nyama sio dhambi. Fanya uzinzi kidogo uwe na wala moja, si ni kidogo tu, sio dhambi. No discipline kwa walokole leo, hakuna nidhamu. Tunapozungumzia nidhamu, sikiliza, katika Kiswahili cha kawaida, nidhamu ni nini? Ni tabia njema alionayo mtu katika jamii anaoishi. Nidhamu, tabia njema. Hata majumbani unaweza ukasema huyu mtoto wangu ana nidhamu, ana discipline, ana heshima. Umesikia? Nidhamu ni tabia njema alionayo mtu katika jamii. Hiki ni Kiswahili cha kawaida, katika jamii anaoishi. Lakini pia anasema ni adabu, ni staa, ni heshima, ni taadhima. Lakini pia anasema ni utaratibu wa kuendesha jambo kwa heshima bila fujo wala vurugu. Huwezi kumwona Mungu au huwezi kuwa komando kwa mazoezi ya mgambo. Eti mguu pande, mguu sawa, alafu amiri jeshi mkuu anakuja kuvisha eti vyeo vya ukomando. Ehe. Nimesema ni nidhamu. Nidhamu ni tabia njema alionayo mtu katika jamii anayoishi. Adabu, sitaa, heshima, taadhima. Alafu utaratibu wa kuendesha jambo kwa heshima bila fujo wala vurugu. Hiyo ndiyo nidhamu. So kuna nidhamu ya kiroho. Nidhamu mojawapo ya kiroho ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu. Eti umeokoka, eti unakuja saa 5 kanisani, umeijia nini? Si ujinga. Kwa na viera hivyo ulivyo navyo nafikiri vinamtisha Mungu, ataviporomoa vyote ukicheza. Nisikilize. Nigeria walichofaulu, Nigeria walichofaulu. Huko nyuma mnisikilize, naona mnaongea tu. Nigeria walichofaulu ni kuweka discipline kwenye makanisa yao. Mchungaji wa Kinigeria akienda kokote anafanikiwa. Kokote. Wameua ile tabia ya Kiafrika ya kuchelewa, ya kutokusoma, ya kutokuwa serious na kila ambacho anakifanya. Wameua. Unajua maana ya siku ya saba? Siku ya saba inazidi siku zote unazofanya kazi. Ni ya muhimu kuliko unavyofikiri. Jana nimeokoka. Umeokoka nini? Yaani kuokoka maana yake nini? Ni kubadilisha tabia, ni kubadilisha mwenendo. Ndio maana Paulo anazungumza kwa Timotheo, anamwambia watu, anamwambia Timotheo, karipia, kemea. Soma hilo andiko. Kuleta nidhamu kwenye kanisa. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Tumishi nisaidie kusoma. Kimbia haraka haraka hapo. Fanya haraka Grace.
Timotheo wa pili sura ya 4
Mstari wa 2.
mstari wa 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Rudia tena vizuri.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndio.
Anasema lihubiri neno wakati kufao na usiofaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Yaani kuna wakati unafika ili kurudisha kanisa kwenye mstari, kurudisha kanisa ile discipline iliyopotea, nidhamu iliyopotea. Paulo anamwambia mtoto wake wa kiroho ambaye ni Timotheo kwamba karipia, kemea, alafu fundisha. Mimi nachukizwa na mlokole ambaye eti yeye anakuja kwa misimu kanisani. Uhame hapa, uhame hapa. Wewe unajipoteza miezi kadhaa ndo unajirudisha hapa. Hatukuhitaji hapa. Hakuna aliyefanya kazi bila mwendelezo akapata matokeo. Leo upo, kesho haupo. Leo upo, kesho haupo. Leo upo, kesho haupo. Leo upo, kesho. Tafuta kanisa jingine. Tuonane njiani tukupe hai. Yesu alikuwa na kanisa la watu 12 waliomunywa Yesu, waliomwelewa Yesu, waliokuwa mifupa katika mifupa ya Yesu, waliokuwa nyama kwenye nyama za Yesu. Waligeuza ulimwengu. Walipofika sehemu wakaambiana kwamba waliogeuza ulimwengu, waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Watu 12. Walifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Watu 12. Tunahitaji watu wengi ndio, lakini wenye akili timamu kuhusu Kristo. Hatuhitaji washirika tu, waumini tu, tunahitaji washirika wanao participate vitu ambavyo tunavifanya. Mtu mmoja akasema, usiseme Amerika initendee nini, sema nitendee nini Amerika. Usiseme Mungu akutendee nini, sema wewe umtendee nini Mungu. Mungu ana wajukuu. Wewe uliyekulia kwenye wokovu, umezoea mpaka umewazoea na wachungaji wako, umekulia kwenye wokovu, itakukosti. Mimi hapa napohubiri, sihubiri kama mume wa Mama Jeni, nahubiri kama mchungaji wake. Achague kunisikiliza, achague kuacha, I don't care. Tuna vijana humu wanarashia rashia tu wokovu, wana usanisanii tu kwenye mambo ya Mungu, usanisanii tu, usanisanii tu, humuoni anahusika, ngoja achumbie. Sio church discipline hiyo. Hata kwenye jumuiya ya Katoliki usipoonekana unashiriki, hawakupi msaada, hawakupi ushirika. Haya maneno ambayo tumekuwa tunahubiri upendo yameua, yani wameshindwa kutafsiri ule upendo ni upendo aina gani. Kwa hiyo watu wameharibiwa na yale maneno. Na nafikiri kuna point nasemaga hapo kwamba unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Unaweza ukasikia mtu anakula toa toa toa, mwishowe kuondoa hiyo bara unaamua kutoa, lakini ukipenda automatically lazima utatoa. Paulo anamwambia mtoto, anamwambia kemea, karipia, kanisa limepotoka, limetoka kwenye njia yake. Ndio maana unaona ibada za Kipentekoste ziko hovyo, ziko shallow. Kwa nini? Walio wengi wanahudumu wamejaa dhambi. Anayekuabudishia praise jana kalala na mwanaume, katoka kwa mwanaume, kapita bafuni, kaja kuabudu. Mchungaji wako pengine anayekuhubiri kazalisha mtu kiseke. Kwa hiyo madhabahu inakuwa inatawaliwa na uwepo wa adui, uwepo wa ibilisi. Kwa hiyo hakuna breakthrough, hakuna mipenyo. Uwepo umezuiliwa kwa sababu kuna uwepo wa Mungu au kuna uwepo wa ibilisi. Na sisi hapa hatuhitaji uwepo wa ibilisi, tunahitaji uwepo wa Mungu.
Tuhitaji hapa mavijana ya kuja kukaa tu kama gugumaji anakaa, alafu hata ibada haijaisha anaondoka. Leo ukiondoka ama zako ama zetu kanisa. Tusitishane kwenye mambo ya Mungu. Hapa pakufai, toka. Injili zangu ziko hivyo. Mimi nataka niende mbinguni. Sitaki niende alafu nivute. Nataka niende nikamwona huyu Yesu kama yupo kweli. Kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa akakwambia wewe. Hebu tuchukulie mfano wa Petro. Petro anamwambia Yesu, wote watachukizwa na wewe, lakini mimi babe wako nitakufa na wewe. Lakini ulipofika wakati wa firidi, Biblia inasema Petro wakamuuliza, na wewe uko pamoja na yule? Anasema nani? Mimi. Anasema mbona sema yako kama ya kwake? Akainuka. Mbona tembe yako kama ya kwake? Akakimbia. Akaona kimbia kama Yesu, akaona hapa nafa. Lakini mwanzoni alisema nitakufa na wewe, watachukizwa na wewe wote, lakini mimi babe wako nitabaki. Lakini Yesu akanifurahisha, pamoja na kwamba alimkana mara tatu, ila alipofufuka akamwambia mtanikuta Galilaya, nimetangulia, mumwambie na mwanafunzi wangu mpendwa nani? Petro. Ingekuwa wewe, sitaki kumuona kabisa na uso wake, sitaki kumuona huyu. Kwa nini? Si alinikimbia kwenye magumu. Leo tuna shida. Yaani Upentekoste umekosa thamani. Upentekoste umeshuka thamani. Watu hawana adabu. Yaani unakuta unawashirika hawana adabu. No discipline, yani hakuna nidhamu. Hawana adabu, wanajipangia cha kufanya. Huwezi kuwa na mtoto wako nyumbani anafanya anachotaka, wewe mzazi umemwangalia, umemuua. Biblia inasema usimnyime mtoto viboko, kwa sababu ndani ya mtoto kumejificha ujinga. Hiyo ni Biblia. Wewe kila kitu mpaka uonyeshwe na Roho Mtakatifu. Biblia imesema mengine sio kuonyeshwa na Roho Mtakatifu, usimnyime mapigo. Ya mtoto huyu wanakuambia mtoto wako ni mwizi. Roho Mtakatifu hajasema. Ho. Biblia inasema kama umeshuhudia ni mwizi, tandika. Unamrudisha kwenye nini? Kwenye njia. Leo kanisa wapendwa hawataki kukemewa, hawataki kuonywa, hawataki. Sikiliza, Mkatoliki aliyeiva, Mwalasi aliyeiva, hata kama padri amefanya nini, hahami, haiachi Katoliki unless wewe umetoka kwa neema ya Mungu tu. Mtu wa wina, wale wamejifunza discipline, hawahami ovyo. Wewe unafikiri kila kanisa ni la kwako, unafikiri kila mchungaji ni wa kwako, unafikiri kila mtu wa Mungu ni wa kwako. Sikiliza, msikilize Roho wako Mtakatifu vizuri. Hebu soma sura ya 5 mstari wa 20 hapo hapo. Unaona?
Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele za wote, ili na wengine waogope.
Umesikia hiyo? Kudumu ni kuendelea. Mtu anaonywa anaendelea. Mtu anazuiliwa anaendelea. Biblia inasema muonye waziwazi mbele za watu. Najua mchungaji, ungeniita chobis. Hamna. Mungu anasema hivi, ukifanya sirini mimi nakulipua hadharani. Ndicho kilichomtokea Daudi. Kafanya zinaa kwa mke wa Uria chobis. Mungu akamchungulia, akamwangalia, akamsubiria. Kamaliza nasema sasa sikiza Daudi, na kuanika hadharani. Na akamwanika. Hivi unafikiri kwa nini dhambi ya zinaa haitoki kwa watu?
Hawajawahi kuiaibisha. Anafanya, anatubu kimoyomoyo, alafu anaendelea. Anafanya, anatubu kimoyomoyo, alafu anaendelea. Anafanya, anatubu kimoyomoyo. Baadaye inabadilika, yanakuwa ni mazoea. Mazoea inakuwa tabia, tabia inakuwa ni yeye. Kwa hiyo hata kama angekuja Reinhard Bonnke, kutubu hakupo. Watu hawaelewi hatari ya kufanya zinaa, hawaelewi hatari ya kuishi maisha ya zinaa, hawaelewi. Sikiliza, someni historia ya Daudi. Fanya tu, si mwili wako na kutesa huo, fanya. Kama unafikiri mbinguni tunaenda kwa seben, hatuendi kwa seben mbinguni. Wanaochelewa msiwalete mbele, wakae nyuma wote. Mbinguni hatuendi kwa seben, tunaenda kwa utakatifu. Daudi akafanya zinaa, Daudi akahatarisha familia yake, kizazi chake, mpaka ikafikia hatua watoto wake wakabakana. Nani yule mtoto wake aliyembaka Tamar? Amnon. Yalikuwa ni malipo ya nani? Ya baba yao. Biblia inasema wale wake wadogo wale wa Daudi, kwa sababu maandiko yanasema Daudi alikuwa na wake 300. Kwa hiyo watoto wake Daudi wakaanza kuchukua wake wa Daudi. Laana ikaingia kwenye kizazi cha nani? Cha Daudi. Alafu leo nakwambia, yani nakwambia, unaambia binti achana hivyo vitu. Hata siwezi. Pumbavu. Fanya. Na Biblia inasema anayetaka kujitakasa ajitakase, anayetaka kuwa mchafu azidi kuwa mchafu. Nimeweka choice. Kuokoka ni nini? Mimi sielewi kuokoka ni nini. Kama unaokoka huwezi kuacha uongo, huwezi kuacha umbea, huwezi kuwa na adabu, huwezi kuacha dhambi. Huo mwili Mungu amekupa wa kuharibu. Ndio maana tuna wimbi kubwa kwenye makanisa la mabinti hawawezi kuolewa. Hawawezi. Utaolewaje wakati unaolewa kila siku? Unaolewa kila siku. Yaani wewe na mtu aliye na mume ni sawa, ni sare sare. Ila tofauti ni kwamba wewe hauishi kwa yule mume, ila huyu anaishi kwa mume. Ila masuala ya zina mnalingana. Ambia, huyu binti haolewi kwa sababu anabagua bagua, hakuna kitu, ana wa kwake wa siri. Na zina ilivyo, Biblia inasema afanye zina, asema hana akili kabisa. Afanya nini? Jambo la kuangamiza nafsi yake. Kwenye nafsi, kumbuka, ndo kuna maamuzi. Kwenye nafsi. Kwa nini mwandishi anasema afanya jambo la kuangamiza nafsi yake? Maana yake ni hii, kwamba utakapoendelea kufanya zinaa, si ndio? Dhamira yako inakuwa butu. Yaani huwezi kuhukumiwa tena. Sasa kinachosababisha uchukue hatua za kutubu ni ile dhamira. Sasa dhamira imeshakuwa butu. Sasa kila ukichukua hatua utubu unashindwa. Kila, yani ule msukumo huna. Haya ni mambo ya kiroho, ule msukumo huna. Kwa sababu huwezi kutubu kwa kutumia nguvu za mwili, huwezi. Lazima ule msukumo wa ndani, mwitiko wa ndani ukubaliane na hicho unachokifanya kwamba sio kizuri. Sasa dhamira yako imekuwa butu, haiwezi tena kukataa kufanya hicho unachokifanya. Na mabinti wengi wamefia hapo, vijana wengi wamefia na mumo humo. Na wanafikiri kurukaruka madhabahuni ndio wokovu. Wanawezaje kuishi maisha ya hivyo? Ninawaambiaga mabinti zangu hapa kwamba sikilizeni, iko hivi, ukija hapo mbele Unataka tuombe Mungu atazame maisha yako upate mume, na wewe unaawala, sahau. Yule mama Msamaria yuko kisimani pale. Yupo pale kisimani. Yesu anaongea naye. Yule mama alipomwona Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa handsome. Yesu hakuwa mfupi. Kwenda juu alikuwa futi 9. Kwenda juu. Sasa futi 9 hapa kuna mtu na uso wake ulikuwa mzuri. Siwezi nikajua sana, labda alikuwa hata na mwanya. Pigia Yesu kelele za shangwe kama unabarikiwa. Haleluya. Biblia haijasema kwa sababu haikusema yote. Yule mama kwenye kile kisima alipomwona Yesu akajua nimepata mbuzi ya kuchuna hapa. Akaanza elele elele. Yesu kumbe anapeleka injili. Naambia una mume? Sina. Naambia Yesu tayari wai wai, sina Yesu. Akijua akisema sina, Yesu ataimbisha. Yesu akacool down, akakataa. Baadaye akamwambiaje? Ni umesema vizuri, umesema kweli, na yule uliye naye nyumbani sio wa kwako. Mama akachoka. Akasema, huyu ni mtu wa namna gani huyu? Umeelewa? Alikuwa na mtu amemficha. Ana wengine lakini bado ana mtu mwingine amemficha huko home. Lakini mahesabu yake yalikuwa kwa mkombozi. Yesu akasema sijaja kufanya zinaa mimi, nimekuja kukomboa ulimwengu. Akamhubiri injili yule mama, akampandia neno la Mungu, mama akaelewa sawa sawa, ikabidi atubu dhambi hapo hapo. Alafu hapo hapo akaingizwa na kipawa cha kuhubiri injili, akapeleka injili. Mungu anawezaje kukupa? Mungu anawezaje kukupa mume bora wakati wewe sio mke bora? Anawezaje kukupa mwanaume bora wakati wewe sio bora, mke bora wakati wewe sio bora? Lazima hiyo ndoa itakuwa na dosari. Leo tunachunga makanisa ambayo kutembea kwenye zinaa kawaida, ni normal, kitu cha kawaida. Mama mtu mzima anatamani atongozwe. Hilo ni kanisa au ni dangulo? Wangapi hapa mmefanya hivi? Tunahitaji kanisa la waenda mbinguni. Hatuhitaji kanisa la watu wanaokomea stendi wapiga debe. Tunahitaji watu ambao wanaenda mbinguni 100%. Hatuhitaji watu wapiga debe kanisani. Tutisha tisha hapa. Nenda kwenye makanisa yanayotaka dhambi. Kwa sababu leo kuna wachungaji wanahesabu wingi wa watu, hawahitaji ubora wa watu wa kuwapeleka mbinguni. Mimi hapa sina hicho kitu. Biblia inasema tutatoa hesabu, wachungaji tutatoa hesabu. Haijasema mshirika atatoa hesabu. Mchungaji atatoa nini? Hesabu. Yesu anajua kondoo ambao amekukabidhi. Na ndio maana kati ya huduma tano, anayetakiwa kuwa mkali ni mchungaji, sio mwinjilisti. Nyewe mnaosemaga ukisikia mtu anasema acha dhambi, wewe ni mwinjilisti. Hamjui Biblia. Mwinjilisti sio sauti kubwa. Kazi ya mwinjilisti ni kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Basi. Mchungaji anakuwa mkali kwa sababu analinda kondoo. Analinda nini? Kondoo. Kwa nini? Kwa sababu siku ya mwisho atakayedaiwa ni yeye. Yeye ndiye atakayeambiwa kwamba nilikupa watu, uliwapeleka wapi? Church discipline kwa warokole hakuna.
Mlokole anaweza akasema lolote madhabahu. Yaani amesimama hapa, amesema kwenye mic hii, mwingine akimwambia, mwalimu akamwambia, sasa wewe kwenye wimbo huu hauwezi ukasoro, mwachie huyu. Vita. Sitoki. Au akitoka unaona kama anaenda kukojoa, kumbe ndo kaondoka. Kwa hivyo naomba mwe mnanipasia. Hii madhabahu ni kiringe cha Mungu. Hapa ndipo Mungu anasimama kuhakikisha watu wake wanaponywa, watu wake wanabarikiwa, watu wake wanainuliwa. Hiki ndicho kiringe cha Mungu. Alafu wewe ndo unaletea hapa matani yako hapa. Unaleta hapa matani. Tulipokuwa tujaokoka tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Na wengine isitoshe sasa hivi mnaenda. Tunaenda kule, tukifika kwenye kile kiringe cha waganga wale, uingie na viatu. Unavua viatu na chakula. Alafu hupigi kelele kama kanisani unavyo. Ushaenda kwa mganga anakupigia ramli, una chat na smartphone yako. Mganga subiri, subiri nijibu hii message. Lakini kanisani mchungaji anahubiri, uko nyuma message inatembea kidigitali. Ujinga. Smartphone tu imekusababisha umkose Mungu, usimpe Mungu nafasi ya kwanza. Ukipata gari, ukipata chopa, si unaelewa chopa? Ukipata hiyo kama sumati ya 500,000, 700,000, 300,000, 200,000 imekupa uenda wazimu, imekuvuruga. Kulikuwa na mwimbaji mmoja tulimwalika hapa, huyu hawezi kanyaga hapa tena. Hii sio kanisa la kuja kufanyia mazoezi ya ujinga. Alikuwa amekaa maeneo haya, alikuwa amekaa karibu na Noeli, anacheza game wakati tunahubiri hapa. Mwimbaji ngoja aliposhika hapa mic, haleluya, luka kwa Yesu, look, look. Alipomaliza nikamwambia sasa sikiza, wewe tafuta pa kwenda, hatukuhitaji hapa sisi. Mwili wa Kristo umeharibiwa. Leo hakuna waimbaji, kuna wasanii. Wasanii wa Injili. Hii maana ya usanii ni nini? Ndio maana nyimbo zimebadilika. Shawaambia watu wetu hapa, watu tuimbie hata nyimbo za damu ya Yesu. Leo wanatafuta kakorasi kamoja tu kanarudiwa we mpaka CD inaisha. Inakuwa nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Sebeni inapigwa kule. Nipe nguvu, nipe nguvu. Yesu asikiki mwatajwi. Mwimbe Kristo, mwimbe Yesu. Hata kama CD zako zisiponunuliwa na watu wengine wasiomwamini Kristo, wapo wanaomwamini Kristo ni wengi sana, watanunua CD yako katika jina la Yesu. Leo mtu anapokwenda kuchukua mkanda anajipodoa, utafikiri anataka kwenda mbinguni. Wanaume wenyewe wanawekwa mpaka na makeup mwanaume. Sio jambo baya ilo uweke makeup na Yesu akiwemo ndani. Wa Nigeria wameadvance kwa sababu gani? Wa Nigeria waimbaji wao hawezi akatoka kwa baba yake kwenye madhabahu yake ya baba yake bila kuruhusiwa. Njoo Tanzania. Wewe na akitangaziwa kadau, tutakupa shilingi 50,000. Akili inaisha. 50,000 ni nini? Umevunja mahusiano yako na baba yako. Kwa taarifa yako, baba yako ndiye anakurithisha mali. Ndiye anatamka neno. Sikiliza nikwambie.
Kulikuwa na mzee Isaka. Alimzaa nani Isaka? Akamzaa Esau na Yakobo. Lakini mzee Isaka akaona anataka kufa, lakini lazima aache urithi kwa watoto. Lakini tunaona maandiko hayajasema aliwarithisha mashamba, aliwarithisha magari. Lakini Biblia inasema mzee Isaka akamwambia Esau mtoto wake mkubwa kwamba nenda ukanitafutie chakula kitamu, unitengenezee chakula kitamu, alafu nitakubariki. Hakupewa gari, alihitaji maneno ya mzee Isaka. Leo makanisa mengi ya kirokole yako kwenye uasi, na ndio maana hakuna progress, hakuna nguvu ya Mungu. Mungu hajawahi kuita wote wawe viongozi. Mungu akamchagua Musa kuwa kiongozi, lakini Israeli wakaongozwa na Musa. Hakuna Musa wawili kwenye huduma, hakuna Musa wawili kwenye kanisa. Kuna Musa mmoja kwenye kanisa, wengine wote ni wakina Joshua. Tusome Tito 1:13.
Na somo lako Mtume Paulo kwa Tito sura ya kwanza mstari wa 3. Akalifunua neno wa 13.
Mstari wa 13. Tito 1:13.
Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani.
Sikiliza. Paulo anasema kwa Timotheo, mambo aliyoyasikia, uwe ushuhuda, uwe wa uongo, uwe wa zinaa, uwe wa chochote, ameuprove kwamba ni wa kweli. Sasa anasema uwakemee watu nini? Kwa ukali. Kwa ukali tunakemeaje? Simwache. Simwache. Yani bwana, simwache. Mwache bwana. Mnafanyaje? Kwa ukali unakunja uso, unasema hapana, huo sio mwenendo ambao Mungu aliuacha. Huo sio mwenendo ambao Yesu aliuacha. Hiyo sio tabia ambayo Yesu aliiacha. Yesu hakusema tuzini, Yesu hakusema tuibe, Yesu hakusema tukane watu, Yesu hakusema tusisamee. Hapana, tubadilike. Yaani sijui leo injili za kizazi hiki wanataka pokea, ile pokea imewaumiza watu. Pokea, anaenda analala. Akiamka nje inamuuma kama viroboto. Nataka nikwambia nakuwa kama chizi. Mimi sikwambii pokea, nakwambia nenda kafanye kazi. Nenda kafanye kazi. Bila kazi hamna hela. Tasota. Utabadilisha michano ya nywele mpaka itaisha. Utaraza huku kesho, si una hela. Utaraza tena kesho huku. Kesho utapasua hivi. Kesho utazileta hivi. Wapendwa na kuangalia tu, wanakuzumu. Na wanavyojua kuzumu wapendwa na kuzumu. Hizi nywele sio za wiki iliyopita kweli hizi? Twende Tito 2:15.
Nasoma kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 15. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote. Asikudharau mtu awaye yote. Naomba nirudie. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Unasikia? Yaani mimi nimepewa mandate ya kukaripia, kuonya, na wewe usinidharau. So mimi nachotaka baada ya kutoka duniani, Baada ya maisha yetu kuisha, tukaishi mbinguni kwa raha milele na milele yote. Lakini kabla tujaenda mbinguni, tuonje cheche za baraka za Mungu hapa duniani. Tuonje mafanikio ya Mungu hapa duniani. Tuishi maisha mema, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kumpendeza Jehova tukiwa hapa duniani. Kijana gani uko tu kwenye maisha ya dhambi, ya zinaa, ya ovyo? Kijana gani? Ndio maana vijana mengi leo hayana kazi, wanakwambia hamna kazi. Nani atakupa kazi? Kwanza ni wazembe. Vijana wengi wa leo hawataki kujituma, hawataki kuamka mapema wakafanya kazi. Wewe kazi ya kuchoma CD ilishamtoa mtu lini? CD unaenda kuchoma CD. CD yenyewe inauzwa shilingi ngapi Sara? Wewe Sara, CD inauzwa shilingi ngapi? Wanaichoma. Wanachoma shilingi ngapi? Huko kwenu, huku ni 200. Kazi za uzembe uzembe tu za ajabu ajabu. Mtu anayetaka kukua, mtu anayetaka kuendelea, anatafuta kazi mwenye future. Anaweka CD, anaweka ka laptop, ka computer hapo. Basi mdundo kama speaker hii utadhani iko kanisani. CD. Basi hatukatai hizo CD. Uwe na vijiwe kama 10 basi. Wewe bosi. Wazembe. Tunaabudu likijana limekaa miaka 18. Sio discipline hiyo. Umekaa 18. Ukifikisha 30 kwisha. Waliosoma shule zamani tulikuwa na mchaka mchaka. Mnakimbia. Leo unapelekwa na gari. Unafuatwa na gari. Hauchapwi shuleni. Unasoma na wara yako. Mnabadilishana mpaka na t-shirt. Anachukua ya kwako kwa sababu zimegongwa muhuri wa Pamba Sekondari wote. Kwa hiyo chukua ya huyu, anachukua ya huyu. Utatoka kama mtu hapo. Zamani tulikuwa tunasoma, unaimba tebo ya kwanza mpaka ya 12, mwalimu amekusimamia na fimbo. Leo wa form 1 mwambie 7 mara 8. 7 mara 8. Hivi simu yangu iko wapi? Antafuta aende kwenye simu. Akili imeganda. Lakini ukiokoka unakuwa na akili ya Kristo. Akili ya Kristo haijawahi kushindwa hata siku moja. Unajua kufikiri, unajua kutenda, unajua kuwaza. Umebaki za kutepesha tu. Unatepesha, unaweka pochi nzito na haina kitu ndani. Unatepesha pochi haina kitu ndani. Unatepeshea nani? Sasa hivi vijana wote wanatembea ni kama wana majipu humo kwa sababu ya suruali zilizoshuka. Yaani ana balance isishuke. Ndo kanisa la leo. Wakati huko Amerika makanisa yanafungwa, yanafanywa kuwa misikiti. Yanafungwa. Afrika kuna Mungu. Ndio maana wanakimbia huko, wanakuja kupiga injili Afrika. Kuna Mungu. Sikiliza. Sikiliza, kuna mkutano unaitwa nini? Imani na nini? Imani, matendo na nini? Na miujiza. Kiwingu hicho Ulaya hawezi kukikusanya. Mungu yuko Afrika. Tunayo neema, tunayo bahati. Kule hakuna wokovu.
Alafu unachezea neema. Mzungu mmoja akasema, nyie hamuelewi, huku kwetu hamna, kule ndo kuna Mungu. Huku tunaye Mungu. Na ukikaa vizuri na Mungu lazima kupromote. Moja ya nidhamu ya kanisa ni kanisa kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Ni moja ya nidhamu ya hali ya juu. Unapoishi maisha matakatifu, akili yako inabadilika. Utawaheshimu viongozi wako, utawaheshimu kila mtu kanisani. Utajua nini cha kufanya na wakati gani nifanye. Hautafanya kwa kubatisha. Biblia inasema hata kuzungumza utajua hapa ni nyamaze, hapa nizungumze. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi ipi? Okoka maanisha kuwa smart. Sawa? Tunapishana, tuna wale wa dunia kuishi maisha ya dhambi. Sisi tunaishi maisha matakatifu, lakini tukiwa duniani tunahitaji tupate gari nzuri tuendeshe, tusome elimu nzuri tuwe nayo, tuwe na majumba mazuri, tuvae vizuri kama wao. Tofauti yetu na watu wa dunia tu, hatuingiliani kwenye dhambi peke yake. Kuokoka kutakusaidia kuwa na nidhamu ya kiroho, kutakusaidia kutunza budget ya hela zako vizuri. Basi ukaribu hela kwa fegi, sigara, moshi unakusaidia nini? Pombe inakusaidia nini? Ayubu anasema la ya waovu ni ya muda mfupi, ni ya kitambo. Na kanisa lisipokemewa likibakia huru, nataka nikwambie walokole wakiwa huru huwa hawawezi kujicontrol. Hawawezi. Awe ni mchungaji, awe ni mtume, ni nabii. Na ndo maana kila mtu aliyeokoka ambaye ni mtumishi lazima atoke chini ya mtu, ili mtu yule amonita huyu, anamonita huyu wa chini yake. Mlokole asiposaidiwa akiwa huru, hautamwona kwenye ibada, hautamwona anafunga, hautamwona anaomba, hautamwona anamtolea Mungu, hautaona anafanya chochote. Lakini Mungu mtazamo wake ni tofauti sana. Biblia inasema atakapokuja atakuja kulichukua kanisa lisilokuwa na makunyanzi wala mawaa. Atakapokuja. Kanisa ni wewe, usifikiri jengo. Yaani wewe ili uende unatakiwa usiwe na makunyanzi wala mawaa. Ulokole uliopita pale nyuma ulikuwa ni ulokole mzuri. Watu walikuwa wakisikia mtu anatenda dhambi wanamuogopa kama uko makanisani, huyo amezini. Leo tuna ulokole wa kisasa. Mtu anakuja madhabahuni na wala yake wameshikana na mikono. Haleluya, tuna wimbo. Tuna wimbo na nani? Ah, huyu ni rafiki yangu tu. Mna wimbo na rafiki yako. Ndio maana vimakanisa vya kirokole vikui, akifikisha watu 300 400, basi kitakachotokea mule ni vurugu. Kila mtu ana wakwake. Mchungaji ana watano, mzee wa kanisa ana wawili, shemasi ana wanne, anayeimbishaga anaitwaga nani? Ndio soloist, ndo nani? Ndio choir master.
Kwaya master ana saba wanaoimbisha wote. Ili waimbe lazima waeleweke, ndio wape kusoro. Sasa mwalimu, mbona mimi ule wimbo wa Getsemane sikusoro? Sasa wewe nilikwambia mambo yangu ulikataa. Nawekwa benchi. Mchungaji mmoja akafanya sensa kwa waimbaji. Akaamua kumchukua mzee wa kanisa kutembelea waimbaji usiku. Akaanzia kwenye nyumba ya kwaya master, kwenye chumba chake. Alikuta ana mabinti wawili amelala katikati. Na wote ni waimbaji. Mwingine yuko huku, mwingine yuko huku. Maisha yanaendelea. Na kesho anakuja kwenye zoezi. Sasa kumbe tufiche ya nini? Ana naimba haleluya, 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 haleluya. Act. Hivi unafikiri kushusha uwepo? Yaani sio kazi unayoiona, kuna uwepo uvuvio wa kipepo. Unasikia Diamond mzuko ukipigwa mzuka wa wimbo wake ziko sasa, hey, tuzime mziki. Watu kuna uvuvio wa kipepo. Leo uwepo umeshuka. Uwepo aina gani unatoka kwenye chanzo kibovu? Okoka. Unamtania Mungu wewe? Wewe una nini kwa Mungu? Ngoja nikuulize swali. Wewe una nini kwa Mungu? Hizo hips ndio una, kwani aliyekupa hizo hips ni nani? Hivi si anaweza kuzipromoa tu hizo dakika. Hivi mnamchezea Mungu nyie? Mwimbaji mmoja yuko hapa Mwanza, simtaji jina. Akaniambia hivi, pastor, nyie mnaita watu kutoka Dar, kutoka wapi, kutoka wapi? Sisi mnatuacha. Nikamwambia hivi, mimi wewe nakujua mpaka ubadilike. Uache zinaa. Aliniona kama adui. Nikamwambia mimi wewe nikuite. Yaani kwa kipi? Uje unichukulie mabinti zangu pale kanisani. Yaani Upentekoste umeharibika. Yaani vimebaki vitu ambavyo ni vya kawaida sana, vya kisasa. Kisasa, sikiliza, mbinguni hatuendi kwa sababu ya ukisasa. Kama ni ukisasa, watu wa Amerika huko, watu wa Ulaya wameadvance kwenye teknolojia, lakini ni wa mwisho kwenye mambo ya kiroho. Wanaingia kanisani vichupichupi tu na hawana Mungu. Basi wangekuwa na upako wa kupita kawaida. Yaani kama unataka umtumikie Mungu, wewe ni mwimbaji, CD zako ziwe na uwepo, ziwe na nguvu ya Mungu. Badilisha kuwaza, badilisha kutenda. Lakini kama unafanya kama waimbaji wengine ambao nawaona na wengine ninawajua, you are finished. Hautakaa utobozi. Sababu utatengeneza nyimbo zako hazitanunuliwa, utakata tamaa. Ukiona mtu ana upako wa Mungu, nguvu inatembea, kuna aina mbili hapo. Aidha yuko upande wa adui 100%, amekabidhiwa mikoba ya Freemason. Aidha yuko upande wa Mungu 100%, Mungu ameamua kujionyesha kupitia yeye. Ndio maana mimi huwezi kunikuta kwa wachungaji wenye mizaa, nafanyapo nini? Huwezi ukanikuta. Vijiwe vya wachungaji mjini humu, huwezi ukanikuta. Sina muda. Muda wangu ni mchache sana. Anayetaka kufanikiwa lazima tunze muda.
Muda ni mchache duniani kuliko unavyofikiri. Ukisikia mtu anasema sina pa kwenda, huyo msaidie mapema. Hajui cha kufanya, hajui kesho yake ikoje. Mchungaji mwenye maono atayatamia maono yake. Mchungaji mwenye maono ataishi kama kuku anayeatamia mayai ili atotoe vifaranga vyake. Atatoka nyumbani kila siku asubuhi kuja ofisini kwake. Kama kuna watu wa kushauri, atasoma vitabu, ataangalia television, ataona kuna watu wale wanahubiri wengine, wahubiri wenzake, atajifunza kwao, atajifunza mambo ya dunia, atasoma magazeti, atasikiza taarifa ya habari, atajua ulimwengu unaenda wapi, unatoka wapi. Mungu anajua. Lakini unashangaa Upentekoste wa leo umekuwa wa mazingira. Na ndio maana unaona Wapentekoste hawana washirika permanent. Hawana washirika permanent. Leo huyu yuko kwa fulani, leo kwa fulani, hayupo yuko kwa fulani. Ni watu wa kutalii tu kwenye makanisa. Wanatafuta uwepo, wanatafuta nguvu. Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Ziko ndani yako. Haziko nje yako. Anawaambia eti mtu leta maji nikuombe. Haya maji yana nguvu kuliko Yesu aliyoko ndani yako. Na hilo andiko ulijui kwa sababu wewe ni mtalii wa makanisa. Shawaambia watu wanakalia kukutishia tu. Nani akwambia? Naambia mimi ni wa zamani sana katika wokovu. Nikwambia makanisa ambayo nimepita. Subiri. Kwanza kabisa ni kwa RC. Nikatoka. Nikaenda AIC. Nikatoka. Nikaenda Anglican. Nikatoka. Mkutano ule wa mwaka 90 pale Furahisha alipokuja Maboya, nikadumbukia hapo. Nikaenda CAG. Alafu Milongo pale akaja Moses Kulola bwana. Akawa anasema hiyo pokea upako. Nikadumbukia EAGT. Sasa hivi niko hapo. Alafu baadaye nilipohamia kule Nyamongo down hapa kuna kanisa la FPCT, nikadumbukia hapo. Anafikiri kutaja hayo makanisa ndo upako au ndo uelewa. Mama mmoja anasali kwenye kanisa la Pastor Amos kule alikokwenda. Siku tumekwenda kule nikamuuliza, anatokea Busweru kule ndani kabisa, kule wapi wapi kule ndani, kuvuka Busweru. Nikamwambia kwani unakuja huko? Akaniambia Pastor sikia. Naambia sikia. Mtu anaenda kule anapoona pako ni bora. Yaani kule anakopatia ubora wa maisha yake. Kule kwenye ile madhabahu ambaye anafikiri akikaa pale maisha yake yanabadilika. Sasa akaniambia, akanipa mfano mmoja. Ananiambia sasa sikiliza pastor. Tuna shule nyingi sana za sekondari hapa Mwanza. Kwani hakuna watu waliotoa watoto wao hapa Mwanza kupeleka Arusha? Nikamwambia wapo. Kwa nini wakati Mwanza kuna shule za sekondari? Wanajua ile shule iliyoko Arusha inampa mtoto wake kilicho bora kuliko zilizoko Mwanza. Anasema mimi ninajua kanisa langu hili la Pastor Moses alipokwenda pale linanipa kitu kilicho bora kuliko makanisa yaliyoko kule si wapi wapi huko Busweru ndani. Mlokole anasali kanisa lililoko karibu, hasali nyumbani kwao. Elikana na Ana walitoka Rama kwenda wapi? Shilo, mwendo wa kutwa nzima. Kwani hawakuabudu Rama? Kulikuwa kuna makanisa. Inasema walienda kule ambako Mungu aliwaelekeza, sema huko ndio nimelikalisha nini jina langu. Mlokole kama msikiti uko karibu anaingia. Shehe atajua baadaye, mbona huyu hainami? Huyu sio wa hapa. Kitakachomtofautisha tu ni shehe kuona mbona huyu haendi kama sisi. Wanainama yeye anainuka. Umetokea wapi? Mlokole hata kigango kama kiko karibu kigango, tunaona anaingia. Hana kwao. Sikiliza, Mimi nikienda Ukerewe, nyumbani kwetu ni Ukerewe. Nikienda Ukerewe sifiki kwa kila mji, najua nyumbani kwetu. Panda hiyo meli, nikishuka pale napita kwa Isaac, yushu, nyumbani. Najua hii ni mlokole. Wewe hapa nikikuuliza baba yako wa kiroho ni nani, humjui. Hiyo sio discipline ya kanisa, sio discipline ya kiroho. Lazima ujue ukoo wako wa baraka zako katika ulimwengu wa roho ni wapi zinakopatikana. Hiyo unatanga tanga tu. Ukitaka kufunga ndoa ndo unaanza. Pastor, Maisha asifiwe, amina. Unanifahamu mimi? Unanikumbuka mimi? Niwahi kusali hapa muda miaka ya nyuma sana. Sasa shida ni nini? Najua Bwana, nimepata mchumba pastor. Sasa nataka unifungishe ndoa. Wewe unasali hapa? Miaka ya nyuma kitambo. Kitambo kipindi kile tunaanza kipindi kile. Naambia sisi hatukujui. Atazunguruka we. Alafu atakaja kitambo wachungaji hamna kitu. Wachungaji. Ha! Tuna kitu lakini lazima tuwe na misimamo. Na mimi nimekwambia hawa hapa wanajiletaleta hapa, hawa vijana wa hapa unakuja hapa saa 5 Jumapili uabudu hapa. Nitakushughulikia mpaka kichwa kitakasa. Unless uende kwa Zumaridi. Hatuwezi kutishana kwenye kazi ya Mungu. Mimi nikipata watu 7 waliokaa vizuri, huduma inaenda. Yesu ana watu 12 tu, 12 tu. Leo kuna mamilioni na mamilioni ya Wakristo duniani. Nasikiliza, kanisa la Yesu, pastor halikuwa na mzee wa kanisa. Mshasikia? Halikuwa na shemasi, mshasikia? Ilikuwepo idara ya wamama, idara ya baba ilikuwepo, idara ya vijana ilikuwepo. Yeye alikuwa na mhasibu tu peke yake. Kazi ilienda. Leo una idara ya wamama, una idara ya wababa, una idara ya vijana, una idara ya watoto, una idara ya faraja, una idara si ya wachungaji. Kazi inaenda. Anajifunza kwenye kanisa la Mshua Yesu. Mshua 12. Lakini alipiga mzigo sawa sawa. Na 12 na mhasibu hela ziishi na anaiba hela ziishi. Na nimegundua mkabidhi mwizi mfuko. Yesu aliona akimpa Yohana. Yohana ni mpole atasumbuliwa na Yuda. Mkabidhi yeye mwizi. Anapiga mzigo lakini haziishi. Anapiga ziishi. Anapiga ziishi. Unajua pamoja na kwamba alimsaliti, lakini kuna wakati Yuda alikuwa akikaa anajiuliza kwamba ila huyu ni mwamba. Jamani, toka nimeiba hela ziko vile vile. Wachungaji, nimegundua tukabidhi wezi mifuko. Ili umuulize vizuri. Maana kuna mtu alitoa zaka milioni 3 ilienda wapi? Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Uone kazi yako itakavyobadilika. Uone heshima yako itakavyorudi. Uone utukufu wa Mungu utakavyokuwa juu yako. Ukisema mahali hapa kama ni mwimbaji, ukishika mic, ukisema haleluya watu wa Mungu na wasalimia haleluya, watu machozi wa. Maana uwepo wa Mungu umetamalaki. Yaani yule mwimbaji anayemtafuta Mungu unamjua tu. Akishika mic unajua tu. Hata kusema haleluya watu wa Mungu, nataka niwasalimie watu wa Mungu, unasikia mimi wa nywele zinakusisimuka. Zinajizoa kichwani nywele. Unahisi huyu mtu amebeba kitu cha thamani. Umetoka kwenye mazina yako eti unaenda studio. Utarekodi, yani wimbo utaurudia mara 70. Kila ukisema ukianza kuimba haleluya, haleluya, producer anasema wewe hebu rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Aya, nenda nje kwanza ukapumue, maana unaonekana wewe. Zinaa. Yaani unarudia wimbo, unarudia wimbo na uimbaga kila siku. Asante Bwana Yesu. Siku hiyo ukienda asante, asante na rudia. Asante ti. Producer anamuuliza mwalimu, si ni mwalimu, si mwenyekiti, si hivi huyu anaimbaga? Mbona wimbo umemtoroka? Huyo kuna makorokoro ameyafanya huko. Lakini aliye serious akisimama na uwepo wa Bwana, yeye akisema tu haleluya, na wasalimia watu wa Mungu, na wasalimia watu wa Mungu, na wasalimia watu wa Mungu. Basi wacha twende kusikiliza uimbaji sasa. Hebu niweke CD yangu hapo MC. Sikia kitu kinaitika. Haina ambaye anaweba aliyenizalisha amenikimbia. Alafu nawe mwanaume unaenda kununua hiyo CD na ulizalishwa. Aliyenizalisha hiyo CD sio wanaume, ni ya wanawake. Wewe mwanaume ulinunua CD hiyo irudishe. Bwana Yesu asifiwe. Pige Bwana Yesu kelele za shangwe kama unabarikiwa. Haleluya. Tusome Methali 14 mstari wa 12. Na ulinda muda wangu, msinishangae. Jioni tuna tamasha kubwa sana mahali hapa. Usiende nyumbani. Hiyo sio nidhamu ya kanisa. Tunapotangaza kitu na kuwepo. Swala la kusifu na kuabudu sio la vijana, ni la kanisa. Ni sehemu ya Mungu ya kubariki watu wake.
Nasoma kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Basi unasikia? Unaweza ukachukua maamuzi fulani. Sawa? Hayo maamuzi yanayofaa machoni pa. Lakini mwisho wa njia zile unaenda kuangukia pabaya. Kinyume chake ni nini? Unahitaji msaada, unahitaji ushauri kwa kila jambo unaloamua kuchukua. Hiyo ndiyo church discipline naiita mimi. Hiyo spiritual discipline. Walokole wengi hawana spiritual discipline. Ndio maana ni maskini. Yaani anajichukua, anafikiria mambo ya Mungu ni mepesi mepesi mepesi. Mambo ya Mungu yana kanuni, yana utaratibu. Mimi nimekwambia, wenyeji wa Mwanza wanajua. 2017 nafikiri kilichotokea kwa neema. Yaani mimi ni mzaliwa wa TFE, Tanzania Field Evangelism. Sijawahi kusali kanisa lolote. Sijawahi kujiunga na kanisa lolote. Alihubiri Injili Bishop Mpemba Kilimahewa, nikaokoka. Yeye ndiye aliyenibatiza. Yeye ndiye aliyenifungisha ndoa. Yeye ndiye aliyenipa uchungaji. Yeye. Sijawahi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye sijachakachuliwa chakachuliwa na madhehebu ni mimi. Kilitokea cha kutokea ikawa hivyo. Lakini nataka nikwambie, tulikuwa naye Kenya, ilikuwa tarehe ngapi? Juzi. Tarehe 2. Yule ndo mimi baba yangu wa kiroho. Tulizungumza vingi, vingi kabisa, vingi. Na mimi nimegundua unahitaji mtu mmoja awe juu yako ili akuachilie. Bishop akaweka mikono juu yetu na mama Jeni huyo alikuwepo. Akatamka maneno niliyoyasikia, sikwambii. Unaona kabisa ya maneno yametoka kwenye kilindi cha moyo. Yametoka kwenye roho ya kumwachilia mtoto wake akafanye kazi. Anambia sikia, nenda kafanye kazi. Yoshua alimhitaji Musa tu ili aende mbele.
Elisha alimhitaji Elia ili aende mbele. Timotheo alimhitaji Paulo ili aende mbele. Samuel alimhitaji Eli ampe njia ili aende mbele. Lakini Filipo alimhitaji Mpemba ili aende mbele. Sasa akili yako kwa sababu haielewi, yaani unafikiri mambo ya kiroho unaingia ingia tu, utafikiri ni gym. Yana process, yana protocol zake, yana namna yake. Hakuna aliyetumika akatoka hewani. Yoyote aliyetumika alitoka chini ya watu. Haijalishi yule ambaye Mungu amekutisha chini yake ana udhaifu ukoje. Mungu anapotaka kumtumia mtu haangalii udhaifu. Alipotaka kumtumia Petro hakuangalia madhaifu yake. Petro akasimama akahubiri watu 3,000 wakaokoka kwa mpigo. Lakini Petro alikuwa muoga, alikuwa mkurupukaji, anakurupuka. Lakini Yesu hakuangalia hayo. Utukufu wa Mungu ukiwa kwa mtu unafunika madhaifu yake. Alafu Mungu anaanza kutembea. Church discipline. Nara kwenye viatu vya baba yake wa kiroho. Mtanzania subutu. Aha. Kwani nini bwana? Yaani mimi nikalale kwenye miguu yake? Lakini wa Nigeria wanajua siri iliyoko ndani ya baba wa kiroho, wanajua. Ndio maana unaona jamaa wale wanang'ang'ana, akifanikiwa ananunua gari anampelekea baba yake wa kiroho. Pap. Ulokole wa Kinigeria tofauti sana na ulokole wa Kitanzania. Wale wanaomba, wanatoa na wana adabu chini ya wazazi wao wa kiroho. Sisi hapa Tanzania hicho kimechelewesha sana. Ndio maana unaona vimakanisa kama viduku, kako pale, kako pale, kako pale. Huyu alitokea wapi? Ilitokea vurugu. Ilipotokea vurugu naye akachomoka na wakwake. Wakivya kuweka pale umo umo, naye vurugu inatokea naye anachomoka na kingine. Wengine niliwawekea hapa mikono hapa. Hapa. Wakachomoka kienda wazimu. Mimi nikasema wacha niwaache. Sikiliza. Katika ulimwengu wa roho huwa mambo hayabadiliki kwa staili, huwa hayatoki. Kifungo katika ulimwengu wa roho anayekitoa ni yule aliyekufunga. Na lazima urudi hapo ili akufungue. Mungu hajipingi. Hawezi kubomoa kanisa lile akajenga lile. Hawezi kubomoa lile akajenga lile. Kwa sababu haya yote ni mwili wa Kristo. Lakini tunapishana namna ya utumishi ulivyoingia. Church discipline. Walokole wameprove failure hapo. Na mimi niwaambia, kanisa hili nishawahi kuhubiri nikasema, acha kutukana wachungaji yoyote, awe wa kwako asiye wa kwako, stop. Hujamuita wewe, hujampa ofisi wewe, stop. Maasira yako yazuie, yazuie. Kama unabishi kamuulize Gehazi. Mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia usichukue hivyo vitu, usichukue. Yeye akasema nitachukua. Baada ya kutoka mbele ya nani? Ya Elisha, akaenda kuchukua vile vitu. Mtumishi wa Mungu alisema hivi, ukoma uliokuwa juu ya Naamani uwe juu yako mpaka kesho. Alipata ukoma, kupata ukoma. Kwani Mungu asingeuzuia? Acheni kusengenya watumishi wa Mungu. Acheni kutukana watumishi wa Mungu. Aidha unasikia ameharibu au hajaharibu, wewe hujamwajiri. Aliyemwajiri ni Mungu. Wewe piga magoti, muombee. Dhambi kubwa nyingine ya walokole ni hiyo, kusengenya watumishi wa Mungu. Wanasengenya, wanasengenya. Waikawa watatu, wa. Acheni. Acheni.
Ndio maana mimi nakwambia utanikuta kwenye vijiwe vya wachungaji wamekaa wanaongelea mchungaji fulani kanunua gari fulani, mchungaji fulani kakamata ugoni, mchungaji fulani kaelelele. Siwezi. Wacha nijifungie humo ndani. Baada ya miaka 10 watajua hapa Mwanza kuna nani. Yaani sihitaji kusifiwa na mtu, nahitaji nimpendezeshe Mungu ili Mungu ashuke anitambulishe kwa watu. Kwa hiyo na wewe nifuate mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo anawaambia Waefeso kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Mchungaji wako anaenda huku, wewe unaenda huku, mko pamoja hapa. Sasa utoke hapa, nenda kwa mchungaji ambaye mnaenda naye sawa maono, mnayefanana naye nini? Maono, utastawi. Ukienda kwa mchungaji ambaye unabarikiwa naye, moyo wako unamwamini, unastawi. Unakalia kuongea na watu, unakuja kanisani, unawasha simu yako. Acheni kutumia hayo smartphone kanisani. Nunua Biblia. Kwa sababu yamewasababisha watu wawe kama wajinga. Anatafuta kitabu labda cha Mathayo, linakuja lipicha jingine la uchi. Sasa kulitoa inakuwa shida, kuwa shida. Mwisho anaamua kuliangalia tu ili baadaye litoke. Smartphone, somea kwenye gari unasafiri, uko kwenye basi, upo kazini. Kazini usiende na Biblia kama hii. Usiende na Biblia kama hii, usitete wenda wazimu wako. Kula hujaenda kuhubiri, umeenda kufanya kazi. Na mimi nikifungua ofisi yangu na ajiri walokole, ole wako uje na Biblia na kutimua. Sio muda wa kusoma Biblia huo, ni muda wa kufanya nini? Kazi. Anakuja nakuuliza vitenge ni shilingi ngapi? Subiri, subiri niangalie Mathayo inasemaje. Ah. Tu gani hivyo? Kule kazini nenda smartphone yako kwa sababu ndani yake kuna Biblia. Wateja wamepungua pungua, Roho Mtakatifu anasema na wewe unatafuta andiko. Lakini kanisani usije na smartphone, njoo na Biblia kama hii. Acha uzungu. Wazungu wenyewe wanakuwa na vichupi chupi tu kanisani. Hao wanao waliokuletea ile smartphone. Wenyewe wenyewe wameshindwa kujicontrol. Lakini ukifanya haya nayo kwambia hii ninasema ni church discipline. Ni nidhamu ya watu wa Mungu wa kiroho. Ni nidhamu ya kanisa. Napozungumzia kanisa, sizungumzii jengo, nazungumzia mtu personal, mtu binafsi. Acha dhambi, hiyo ni discipline. Acha mambo ambayo yampendezi Mungu. Ukija kwenye ibada, hakikisha unakaa kwenye kiti unatulia. Unaenda kukojoa kimahesabu. Sio kila dakika unaenda chooni unarudi. Kila dakika unaenda chooni unauma fistula. Tulia kwenye kiti chako. Wahi kwenye ibada. Mlokole asiyewahi kwenye ibada ni mpagani. Yaani hivi ulikuwa wapi? Unajua ibada inaanza saa 3, unakuja saa 5 kanisani. Alafu usivyo na aibu, shemasi naye anakubebea mzigo anakuleta mbele, hujui kwamba ni kituko. Tuko hicho. Watu wamekaa wanasikiliza ujumbe, unakuja mbele umechelewa. Na wewe acha wageni. Wewe mshirika mwenyeji hapa. Acha wageni, sijui kwa sababu kila makanisa yana namna yake. Sisi hapa slogan yetu ni kwamba hatutaki kuchelewa. Wewe kwenye kanisa lako kama mnaanzaga ibada saa 6 sawa. Ila siku nyingine ukija hapa ujifunze, tunaanzaga saa 3. Unabebua Biblia, unakuja mbele unaona na wa namna hiyo, soma Biblia. Anania na mke wake walichelewa kanisani. Subiri kilichowapata. Si walichelewa? Haya, kilichowapata ni nini baada ya uchelewaji? Alafu akaambizana, we tangulia. Akatangulia mwanaume. Bora wangekuja karibu wote wawili, angeona mume wake anaanguka, angeweza kutubu kuomba rehema mwanamke. Akaja amechelewa, kujua kilichotokea. Akaingia kwa, kwa, alikuwa na viatu virefu kama vya Recho. Ka, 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 ka. Anafika Petro anamwambia, sikiliza. Sikiliza, njoo, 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 njoo. Hii umeona hii miguu imetoka kumzika mume wako.
Hivyo ndivyo mlivyopatana kumdanganya Roho Mtakatifu. Na mwenyewe nini? Chai. Wachelewaji waga wanakufa. Sasa wewe utakufa kimwili, utakufa kiroho. Wahi kanisani, weka mikakati yako, panga, ombea ibada, andaa nguo zako kwamba kesho navaa suti, navaa hivi. Uje umependeza kwanza. Unaenda kazini kwako unavaa tai. Kanisani unakuja umevaa t-shirt imeandikwa mortuary attendant. Alafu ni shemasi unahamisha vikapu na mortuary attendant yako. Peleka huko unarudisha huko. Unatutabiria vifo. Vaa vizuri. Kama ni gauni hakikisha gauni imeka, umeiandaa jana yake. Umeandaa Biblia yako, tenzi za rohoni, daftari la notes, kalamu. Nimeona humu watu wanashare kalamu. Eti anaandika anasubiria. Hivi kweli huu ni sio wenda wazimu? Praise karibu. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji kuwa na discipline katika mambo ya kiroho. Nidhamu ikikosa, Mungu wetu tunamfunga mikono, hawezi akatembea. Kwa hiyo nikuombee mchana wa leo kwamba lazima tujifunze kuwa na kitu kinaitwa discipline, kuwa na kitu kinaitwa nidhamu katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Naomba usimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako kwa dakika chache tumwabudu Mungu. Haleluya Jesus.